Karibu ndugu mtazamaji kwa mara nyingine, na kwa siku ya leo nimekuandalia somo linalohusiana na majani ya maboga ambayo hazijakomaa sana na wengi wanazitumia kama mboga za majani na ni nzuri sana. Mimi binafsi kati ya mboga ambazo nazipenda sana, namba moja ni majani ya maboga. Napenda sana mboga hii kwa sababu najua faida zake na ni tamu pale ninapotumia. Sasa inayo faida kubwa sana katika mwili wako kiafya. Kama ulikuwa upendelei mboga hii, basi leo, kuanzia leo anza kuipenda kwa sababu ina faida nyingi sana. Kwanza kabisa, faida yake namba moja, inaimarisha tumbo, mfumo wa mmeng'enyo wa chakula, kwa sababu inayo fibers za kutosha. Inayo fibers za kutosha, yani kamba kamba za kutosha kama unavyoona. Sasa hii inasaidia sana mfumo wa mmeng'enyo wa chakula. Lakini namba mbili, inayo zinki ya kutosha. Zinki, madini ambayo ni muhimu sana kwenye mfumo wa uzazi hata wa mwanamke au mwanaume. Zinki ndio chakula cha tezi dume, prostate gland. Kwa hivyo ni mboga ambayo inaweza ikaimarisha au ikarudisha nguvu za mwanaume endapo zitachemshwa vizuri na kuweka mafuta kwa mbali bila kuziunguza, bila kuzipika muda mrefu. Mwanaume kama atatumia mboga hii iko bomba sana. Lakini hata kwa mwanamke pia inarekebisha mzunguko wake wa hedhi. Kunywa, chemsha, alafu unywe, upate glasi zako mbili kutwa mara mbili, utapata matokeo mazuri sana kama hedhi zako haziko vizuri, tunaita irregular menstruation. Lakini faida yake nyingine, ina boost immune, inaimarisha kinga zako za mwili kukaa vizuri. Majani ya maboga, hizi mboga ni nzuri sana, mimi nazipendelea mno. Zinaimarisha sana kinga zako na kuweka kinga zako kuwa vizuri dhidi ya magonjwa nyemelezi. Lakini pia zinazuia infection au maambukizi madogo madogo, unaona? Na mboga hii kwa niaba ya utafiti inazuia saratani. Kama endapo utakuwa unatumia majani haya au mboga hii mara kwa mara, itakusaidia kuzuia saratani za aina zote katika mwili wako. Ni alkaline food ambayo ni nzuri sana ukipendelea kutumia. Unachemsha fulani hivi, mchemsho fulani hivi unaitumia mara kwa mara, unaweka mafuta wastani, isiive muda mrefu, itakusaidia sana na itakuepusha na magonjwa yaliyo mengi. Lakini faida yake nyingine ni pamoja na kupambana na anemia, yani upungufu wa damu katika mwili wako. Ina madini chuma, kwa hiyo itakusaidia kupambana na anemia, upungufu wa damu na uchovu. Kwa hivyo tumia sana mboga hii, utapata mafanikio makubwa sana. Pendelea sana hii mboga. Nimeona leo nikuletee faida za mboga hii. Usisahau kusubscribe, kushare na comment ili watu wengine nao waweze kupata elimu hii. Nashukuru sana kwa kuchukua muda wako wewe kufuatilia video hii mwanzo mwisho. Basi tukutane katika video nyingine. Asanteni sana.